Asante sana mpenzi mtazamaji, jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good, na leo hii nimeweza kufika katika uga huu wa Chibubu Ground ambapo wanazwere wameweza kuminyana na ndugu zangu wa Viva Manyota, na tutaweza kujua labda wametoka ngapi ngapi, lakini sasa hivi nimeweza kupatana na coach ambaye alikuwa coach wa timu mojawapo hapo, labda tuweze kumtambua yeye ni nani, majina yake na amekuwa coach wa timu gani.
Mimi naitwa Mohamed Ali Mwachausa na nimekuwa nikicoach timu ya Zwere FC kutoka hapa Bomani.
Na labda mchezo wa leo umekuwaje, matokeo yamekuwaje, ili yule mpenzi mtazamaji aweze kujua.
Niseme tu kwamba mchezo ni kama ulivyo mchezo wa inadi wa dabi, alafu ni nusu fainali, haukuwa mchezo rahisi, na imekuwa ni mchezo ambapo mshindani achukue nafasi zake aweze kujiweka kidedea. Tumeanza kwa kasi nzuri tukashindwa na nafasi zetu, alafu kawa na kipindi ambacho wenzetu wamekuwa na udhibiti wa mchezo zaidi, wakatukosa sana kipindi cha kwanza, lakini tulipomaliza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukarekebisha pale ambapo kulikuwa kunatuletea matatizo, na tulipoanza kipindi cha pili tukaweza kupata, tukabadilisha mchezo wetu, tukaongeza hamasa na tukaweza kupata bao, na vile vile tukadhibiti mchezo. Kwa bahati nzuri tukabadilisha formation kiasi ili kwamba tuweze kutetea bao letu na pia tutafute angalau bao la kuongeza. Na tulipofanya substitute ambazo ni technical subs, Mungu akajalia zile subs zikaleta matunda, tukapata bao la pili. Lakini kwa dhamira ya mchezo ni kwamba hatukutarajia iwe rahisi na haikuwa rahisi kama. Niwape kongole sana Viva Manyota wa mahasimu wetu, lakini pia marafiki zetu. Nimpatie kongole sana kocha mwenzangu Mwacloud, wamefanya vitu vizuri, lakini tu kwamba katika mchezo unasema it's a game of two halves. Kuna mmoja anaweza dhibiti hafu ya kwanza, kuna mwingine akadhibiti hafu ya pili. Niseme kwa ukubwa kabisa, hafu ya kwanza kidogo tuletee matatizo, lakini tukienda kurekebisha hafu ya pili ikakuwa ni yetu. Kwa hivyo nasema ni asante na niseme asante kwa Mungu pia, manake haikuwa rahisi, lakini Mungu ametuwezesha kwamba tukapata ushindi huu.
Labda tu niweze kukuuliza kwa sababu tumeweza kusikia mashabiki wengi wakiweza kung'ara katika uwanja huu kabla hata bao la kwanza halijafungwa na wale wapinzani ambao labda ni Viva Manyota.
Naam.
Tumeweza kusikia kauli wakisema ni kwa sababu ni home ground le. Labda tukizungumzia hilo, je, ushabiki ule ambao umeweza kuonekana katika uga huu wa Chibubu umechangia popote yale mabao?
Kila siku ushabiki unachangia mabao, lakini nikwambie, mbali na mashabiki wanaokuwa nje ya mzunguko wa ule uwanja, bado ni watu 11 kwa 11 wanaokwenda kubadilisha mchezo ama kwenda kufaulisha ama kusababisha ushindi. Nikukumbushe tu kwamba wiki iliyopita Manchester ilicheza na Arsenal na Arsenal walikuwa nyumbani. Of course mashabiki walikuwa kwa wao, lakini kwa udhibiti wa mchezo Manchester akashinda dhidi ya Arsenal wakiwa nyumbani. Kwa hiyo vile vile sitosema kwamba eti tumeshinda kwa sababu ni home ground. Tumeshinda pia kwa sababu kwanza tushukuru Mungu, lakini pia vile vile niseme tumebadilisha mbinu, maanake walitukaba sana first half tukienda kumaliza. Na tulipokwenda kukaa tukasema hatukupewa half time ya kukaa tu kutazamana, bali ni kubadilisha mbinu. Tukabadilisha mbinu na Mungu akajalia tukapata bao. Na wakati tunaenda kwenda kumaliza mchezo dakika 10 za mwisho tukasema tunataka kufanya tactical substitute. Si ati walikuwa wamechoka wachezaji, walikuwa wanafanya vizuri, lakini tukataka kuleta nguvu mpya na maagizo tofauti, na kama kweli dakika haikuisha na ile substitute tukapata bao. Kwa hivyo niseme ni techniques pia zimesaidia, na niseme pia kuhitaji ushindi kwa vijana wetu pia kumechangia. Naam.
Asante. Labda swali langu la mwisho, labda uweze kutuambia wewe kama coach, najua kipute hichi kilipoanza kiliweza kushirikisha shirika la Samba Sport Youth Trust, likashirikisha na KADA na FKF tawi la Kwale.
Ni. Naam. Naam.
Labda lengo madhumuni, kwa sababu tumeona vipute vingi sana, labda nyinyi kama kochi kama mliweza kujumuishwa na mkajuzwa madhumuni na lengo haswa la hichi kipute cha Msambwe Talent Soccer Search ni nini?
Kabisa kabisa tulikaa kama makocha wote na wahusika katika timu zote na tukaelezwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni kudhibiti mihadarati kwa vijana ambao kwamba wanacheza boli. Lengo la pili ni kupeana fursa kwa vijana chekechea wanaojitokeza. Maanake tukicheza mechi nyingi katika tournaments nyingi, wanaocheza ni wale magwiji, mastaa. Unapata watu wanatoka Ngombeni, wanakwenda wapi, wanatoka wapi, wanakuja kucheza. Sasa wale vijana ambao kwamba wanachipuka miaka 18, 17, 20, hawapei nafasi ya kucheza. Kwa hivyo fauka ya kwamba Lengo moja la kwanza lilikuwa kwa kudhibiti mihadarati. Lengo la pili ni kupeana vijana wachanga wanaochipuka katika talanta pia nao waweze kupata fursa ya kuonesha vipaji vyao, na niseme kwamba hili limeonekana sana katika hizi mechi zote za robo fainali na pia nusu fainali, na hakika kuna vijana ambao kwamba wataanza kuonekana katika anga za mchezo baada ya kipute hichi.
Asante sana. Labda tamko lako la mwisho.
Naam.
Mumeweza kupita katika hino kipute cha nusu fainali.
Naam.
Na kesho kuna nusu fainali nyingine ambayo inaweza kuchezwa.
Naam.
Labda tutarajie nini kuona fainali ya kati ya Zwere na ile timu ambayo itaweza kupita hapo kesho?
Mimi niseme kwamba kesho tutakuja kuangalia mchezo na tuangalie wanavyocheza, alafu tuwasubiri. Sina uwezo wa kubashiri ni nani atashinda, lakini niseme tu yeyote mwenye atashinda tutajifua tuwe tayari kuweza kukabiliana nao.
Asante sana. Huyo aliweza kuwa coach ambaye ameweza kusimamilia timu ya Zwere siku hii ya leo na ameweza kutujuza mengi sana tumeweza kuyafahamu siku hii ya leo. Langu ni kusema tu endelea kuungana nasi, endelea kutazama kila tunapoweza kuhakikisha tunakupatia matukio ya uwanjani na vile vile pia kukujuza ni yapi ambayo wataenda kutokea. Kwa hiyo tuweze kutarajia tu mazuri ambayo wataweza kutokea pale ambapo itaweza kufika fainali ni ndani ya Msambweni Soccer Talent Search. Ni mimi wako Babu G, Babu Great, Babu Good nikiweza kuripotia Talanta Mwanza Media. Asanteni sana.
Asante.